Maoni ya watu kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana juu ya hili sakata la BARNABA na mwanamke ambaye anadai kuwa na mimba BARNABA. Maimartha ameweza kuwaunganisha BARNABA na huyo mwanamke kupitia simu yake na wakayazungumza. Sasa mazungumzo hayo yalikuwa ni haya hapa.
Sasa BARNABA, sikiliza.
Story nyingi zaidi. Na tafadhali binti, unasikia binti, tafadhali.
Sasa kwa nini listen. Ah, listen.
Tafadhali, simple.
Una uhakika una ujauzito wa BARNABA? BARNABA tuko naye hapa kwenye line.
Ndio.
Usije kuta unamsingizia kaka wa watu. Una uthibitisho wowote?
Na uthibitisho, tupo kwenye mfungo sasa hivi, siwezi nikasema uongo.
Kuna alama yoyote ambayo unaifahamu ya BARNABA ndani ya mwili wake?
Alama kama nini?
Yoyote, labda tattoo.
Sasa mama, Mai,
Naam, naam, naam BARNABA. Naam my son.
Mai, sasa nadhani ukianza mambo ya alama na nini itakuwa sasa tunatengeneza story ambayo haipo.
Naam. Ndio.
Sasa yeye kama kabla kukupigia wewe, wewe unaweza ukamsikiliza zaidi ya shida yake, lakini nadhani mimi kwanza kama wako ulivyonifahamu kujibu sipo clear, simfahamu. Lakini namba mbili, mimba sio sumu. Yeye anahakika na mimba azae, akishazaa ziko DNA, kafanya DNA. Namba mbili, kama anasema nimpigie mke wangu, anafahamu alama, anasema na ujauzito wa BARNABA, it's okay, la vizuri. Namba la mwisho kabisa, mimi ni mume wa mtu, nimeoa, la uzuri. Na yeye kama anafahamu hilo, kama anasema yuko kwenye mfungo, basi ni vizuri, na mimi pia niko kwenye mfungo, lakini nadhani sort of kama kakupigia wewe, maana yake anafahamu njia namba anaweza kumsaidia. Story nyingi zaidi.
Sasa BARNABA, sikiliza.
Na tafadhali binti, unasikia binti, tafadhali.
Sasa kwa nini listen. Ah, listen.
Tafadhali, simple mama, nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, lakini hebu msikilize.
Nikuelewa.
Hebu ngoja tumsikilize. Unasemaje binti? Ah.
Sasa kwa nini unipokelee simu kama unifahamu? Na kwa nini uliniambia unakuwa unanipa ahadi za uongo uongo? Alafu mwisho wa siku, siku ikifika upokee simu.
Mwenzio BARNABA kakata saa nyingi.
Mm?
Ametoka kwenye line BARNABA. Sasa utafanyaje jamani?
Hata kwa mke, hata kwa mke wake alikuwa hivi hivi mpaka alipomtumia vile ndo akafanya nini akaamini.
Amekimbia, hayupo kwenye
Yaani ulikuwa unamaanisha kwamba vinini, yaani ushahidi upo?
ushahidi wowote, kama kuna picha amewahi kupiga, kama ujauzito, chatting zenu, eh?
Zipo.
Zipo?
Picha ambazo nisha kupiga naye zipo, mpaka chati zipo.
Hata naamini BARNABA anaendelea kutusikiliza na kututazama kupitia MyTV.
Na ananipigia hapa.
Unamwambiaje? Anakupigia? Pokea niunganishe. Kumbe ana namba yako.
Amna mikate.
Kumbe ana namba yako. Kwa hiyo mnafahamiana. Sasa zungumza naye, muheshimu mwenzio, mstaa mkubwa yule. Mwenzio ana mke, ana wakwe zake.
Sasa hivi kweli ndio naelewa, wanaume si ndo walivyo,
Ah, sio wote mwenzangu.
Sio wote, lakini si ndo walivyo.
Ndio.
Kama ambavyo tutatoka kuwasikiliza, maoni ya watu ni mengi hapa. Huyu anasema BARNABA kwa muunganiko huu huku kwamba kwa muunganiko huu huyu demu ni wako. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu anasema mimi ni mume wa mtu. Mimi ni mume wa mtu. BARNABA bwana. Huyu akasema kwamba yani toba hii dunia du. Huyu akasema kwamba hiyo ni kweli, mbona kwenye alama kaingilia maongezi faster. Hiyo ni kweli, mbona kwenye alama kaingilia maongezi faster. Baada ya Maimartha kumuuliza yule mwanamke kuwa una uthibitisho gani kwamba kweli wewe hiyo mimba ni ya BARNABA, taja alama yoyote ile kwenye mwili wake ambayo unaijua. Kabla yule mwanamke hajasema, BARNABA akaingilia mazungumzo chapu. Mmoja akaja sasa, mkiambiwa mume wa mtu hazaliwi mnajikuta nyie ndo mauzazi. Haya, usingomadha mama wa kujitakia huo unakuja, pambana na mwaego.
So hapa anasema eti mkiambiwa mume wa mtu hazaliwi, nyie mnajikuta ndo mauzazi. Haya, usingomadha huo wa kujitakia. Yeye anasema kumbe na ana namba yako kabisa. Huyu akaja akasema kumbe mnafahamiana kabisa ila watu. Huyu anasema mbona alama hataki? Mbona alama hataki? Huyu anasema Mopao alivyosikia alama akakabia juu kwa juu. Huyu anasema kwamba Ramadhani hii na my son. Huyu akasema pia kwamba ila Maimartha eti mwenzio Barnaba kakataa saa nyingi. Huyu anasema Maimartha, kesi yako ngumu sana. Kwa mara ya kwanza naanza kumwamini Maimartha. Mbona kama kuna kaukweli. Mabinti tafuteni wanaume ambao bado hawajaoa, hata kama ana dem lakini awe hajaoa. Basi hawa wanaume za watu hawa achaneni nao kabisa, watawaharibia maisha yenu tu. Binti mdogo unaenda kubeba mimba mume wa mtu kweli kabisa, na unajua kabisa kuwa huyu ana familia yake. Hivyo mnapendaga kulea watoto nyewe wenyewe. Huyu anasema wanasikia basi wanajiona wao ni bora kuliko mke. Mtu hawezi kumwacha mkewe kirahisi tu, mwisho wa siku wanauliwa. Huyu anasema utasikia mwagia tu ndani baby, wala usijali, nipo safe. Kimemramba vibaya mno. Huyu akaja akasema na my son, naishiwa power. Huyu anasema kwamba mume wa mtu sumu akome, ila Maimartha kwa sababu kwamba ndo mkomage jamani na waume za watu. Mme wa mtu anakuahidi na unaamini. Huyu akasema kwamba leo anaitwa binti huyu demu wake. Ndio maana hataki kumpa chance ya kuongea. Huyu anasema kwenye alama kawaka mbona wanaume ni kiboko aisee. Hapo jibu nimelipata kweli, mimba ni yake na anajua ana alama. Huyu akaja akasema na ndio maana kakwepa huyu mjinga, angemtafuta mwanamke amdanganye danganye kwa vyovyote tu ili kulinda ndoa yake. Huyu anasema kwamba mume wa mtu sumu, mwisho wa siku kwa mke wake unadhani sasa hivi kwamba mwisho wa siku kwa mke wake unadhani sasa hivi anaongea nini labda? Mtihani uko kwako binti, kuna cha kujifunza hapa. Mnapotembea na waume za watu mkubaliane na vyote, na bora usingemfuata Raya ukamalizana na mwanaume mwenyewe. Sasa hivi kwamba sasa hivi ni ngumu kukuelewa, ushamtibua mwenzio, ushamtibulia ndoa yake. Anasema unadhani atakupa msaada tena? Tumiaga akili wakati mwingine kufikiria kabla ya matendo. Huyu akaja akasema kwamba Damai ogopa sana, huu mwezi mtukufu bwana. Kwa sababu kwamba sasa hivi watu wakikamatwa ugoni ufiche mpaka mwezi uishe. Umenisikia dada mzuri? Sasa hivi watu ukiwakamata ugoni ufiche mpaka mwezi uishe. Huyu anasema acha kuvunja ndoa za watu we dada. Kama umeamua kutoka na mume wa mtu, kwa nini umtegeshe mimba? Wewe unataka hela au unataka kuharibu nyumba za watu? Anasema kuwa wewe utakuwa mgeni kwamba wewe utakuwa mgeni wa jiji, ushamba wa mji unakusumbua. Raya, tulia na mumeo, unywe maji ya kushuke, umuone mwenzio Zuchu. Huyu anasema kifupi, binti ajitambui, kumpigia mke wa Barnaba simu inamuhusu nini mimba? Alijua ataondoka apambane na mimba yake ya kujitakia. Huyu akaja pia kwamba hapo ndo ninapochoka mie mchepuko, yani kwenye raha mpo wawili, kwenye mimba uje unisumbue mimi. Kwa kweli nitafanya kama Mercy Johnson. Huyu akasema pia Barnaba bwana kalivokana aibu, eti kalipewa ahadi za uongo na ulijua ana mke. Haya, kimekuramba.